Zangu, bila shaka tunakwambia katika zama za Mtume Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, tunasema alitokea mtihani mzito mno. Ilam ya akhi, fahamu ewe ndugu yangu, anna tabiata hiya allati tahdumu dura walqusur. Kuna aina ya sheitani ambaye anaitwa tabia aliyodhihiri katika zama za Mtume Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, ndiyo sheitani ambaye bila shaka anayevunja majumba ya watu. Watu walikuwa na muwafaka na mahusiano na maelewano mazuri baina ya mke na mme, lakini na wapenzi pia, na baina ya wanafamilia. Basi shetani huyu anapoingia katikati huvunja maelewano na mafahamiano, lakini kadhalika watuqallilu rizqa billaili wannahar, na huvuruga zile njia za utafutaji wa watu katika masala ya riziki zao. Ndio utamwona mtu anafanya kazi, riziki haipatikani, anapata kipato akieleweki kinakwenda wapi, lakini kadhalika riziki zake zinakuwa ngumu, za shida na za tabu. Wakati mwingine ni kwa sababu aina ya sheitani huyu anaitwa tabia tayari amejipenyeza katika maisha yako. Ewe ndugu yangu ambaye utakayoyaona haya, chukua maamuzi ya maksudi, fika haraka ofisini kwetu Mbagala Charambe, maeneo ya Foma, ili kupata utatuzi na ufumbuzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hilo halitoshi, watukhlifu ruba wal ashrar, shetani huyu huleta madhara makubwa na husababisha shari na mizozo na hata mapambano na mapigano katika majumba yenye mapenzi, majumba yenye mahaba. Basi yeye hujipenyeza na kuvuruga katika hali za namna hiyo. Hapa ameeleza Sayyiduna Jibril alayhi salatu wasalam, ameeleza alikuwa Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam amekaa katika kiti cha ufalme, lakini kadhalika hali ya kuwa amebebwa na upepo, lakini jeshi la ndege likiwa juu yake, lakini kadhalika upande wa kulia kukiwa na jeshi la binadamu na nyuma yake ukiwa na jeshi la wanyama wa kila namna. Na yeye Sayyiduna Suleiman ibn Daud alayhi salatu wasalam akiwa anawatumikia kwa uadilifu wa hali ya juu. Qala Jibril alayhi salatu wasalam, ndipo aliposema Sayyiduna Jibril, falamma udhina li Suleimani alayhi salatu wasalam an yasjuna jamia almutamarridina min aljinni washayatin atatu junudu samawati wal ardi illa tabi'a. Wakati Nabii Suleiman bin Daud alipopewa idhini sasa ya kuwakamata mashaitani walioasi na wakawa wanaleta madhara katika afya na maisha ya wanadamu, basi walikamatwa wote wale mashaitani wenye kuleta madhara makubwa katika afya na maisha ya binadamu, isipokuwa aina shetani mmoja tu ambaye anaitwa Tabia. Yeye ndio hakuonekana pale katika hadhira ya Mtume Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam. Wakati yeye hakuonekana, faqala aljunud, ndipo akasema wale wanajeshi kumwambia Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, ya sayyidana hal amanta tabi'ata min as-sijn wa hiya allati minha jami'u al-adha wal madarrat fi ummatik. Ewe nabii wa Allah, ewe Nabii Suleiman, mbona hatumwoni katika hadhira ya watakayofungwa vizuri kabisa wasilete athari na madhara katika afya na maisha ya binadamu? Mbona hatujamuona aina ya shetani hatari anayodhuru watu wengi ambaye bila shaka anaitwa Tabia? Hatujamuona hapa katika hadhira ya hawa ambao waliohukumiwa katika hali za namna hii. Ndipo baada ya kusema hivyo Nabii Suleiman akasema, ya ma'shara aljunudi utuni musri'in, enyi wanajeshi nendeni haraka, mtafuteni mahala alipo shaitani huyo na mumlete hapa haraka. Fama tamma kalamu Suleiman ibn Daud alayhi salatu wasalam illa wa hiya qa'imatun yajurrunaha bisalasili wal aghlal, hayakutimia maneno ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam isipokuwa wanajeshi walishakwenda wakamtafuta na kisha wakampata, wakamkamata na wakamfunga kwa pingu za shaba zilizoambatana na chuma, na wakamleta pale katika hadhira ya Mtume Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam. Nabii Suleiman bin Daud alipomtazama tu yule shetani, mandhari yake akiwa manywele yake hapo timtim, lakini macho yake ni kama jinsi ambavyo unavyoona vijinga vya moto, na anapozungumza unatoka moshi mkali katika kinywa chake katika hali za namna hii. Alipomwona Nabii Suleiman bin Daudi akamwambia, ya mal'una, Ewe maluni, wewe shetani wewe, wallahi lam ara aqwa minki basan wala asharra minki mandhara, sijawahi kuona kiumbe mwenye mandhari mabaya yanayotisha na mwenye umbo baya linaloogopesha, na sijawahi kuona kiumbe hatari mwenye madhara katika afya na maisha ya binadamu kuliko wewe. Katika hali ya namna hiyo akamwambia, nitakuadhibu adhabu kali, nitakuchoma kwa moto, kisha baada ya hapo nitachukua jivu lako na kwenda kulitosa katika sehemu yenye upepo mkali ili lisafiri kutokana na upepo uliokuwa mkali kabisa katika hali ya namna hiyo. Baada tu ya kuyasema hayo, shetani yule akamwambia Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, ewe nabii wa Allah, naomba unipunguzie adhabu, usinichome moto, kwa sababu aliyopata fursa ya kufanya adhabu ya moto kwa viumbe ni mmoja tu, naye si mwingine bali ni muumba mbingu na ardhi, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama kuna adhabu, basi nifanyie adhabu iliyokuwa ndogo katika hali za aina kadha. Sayyiduna Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam akamwambia, kabla ya adhabu, naomba unieleze ni matendo gani unayafanya kuwafanyia bin Adam ili tuone athari na mashakili yako. Fanataqat li Suleiman wa qalat, akatamka yule shetani kumwambia Nabii Suleiman na akasema, ya Nabii Allah, hapa ndipo nakuomba ewe ndugu yangu ambaye unaitusikiliza katika kipindi hichi bora, kuwa makini sana usikilize matatizo na madhara makubwa na hatari anayoyafanya shaitani huyu, alafu jitathmini we mwenyewe, itathmini familia yako, watathmini ndugu zako na jamaa zako na hata marafiki zako na hata majirani zako na yoyote unayempenda, na umwambie twende pamoja Mbagala Charambe, katika maeneo ya Foma, katika ofisi yako hii bora ambaye bila shaka itakuwa ni tatuzi katika hali ya aina yake kwa shida na mitihani yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Shetani yule akatamka na akasema maneno haya, ya Nabii Allah, ewe nabii wa Allah, ana tabi'atu allati ukhli diyar, kwamba mimi ndiyo ile shetani ambaye ukiona watu wanakimbia majumba yao hawalali usiku wala mchana, wakilala wanasikia miguu ya nyayo inatembea, wakizima taa katika majumba yao wanakuta zimewashwa, wakiwasha wanaona zimezimwa, wanasikia kuna vitu vinatembea katika majumba yao na kila aina ya matatizo. Basi mimi hufanya kazi hiyo usiku kucha katika majumba ya watu, wakakosa raha, wakakosa furaha katika majumba hayo. Ukiona mtu anaikimbia nyumba yake, basi kadhalika mimi shetani hufanya matendo kama haya. Nabii Suleiman akakaa vizuri, hali ameghadhibika. Kisha shetani yule akasema, wa ana mumiratu lhanashiri walqubur. Sio hayo tu, ukiona majumba ya watu kuna watu wagonjwa sana wamelala vitandani, wanaumwa maradhi yanayotafsirika kidaktari na hata yale ambayo hayatafsiriki katika vyombo vya kidaktari, mimi hufanya matendo hayo katika majumba ambayo unaona kuna wagonjwa, basi huingia na kuleta madhara ya hali ya namna hiyo. Lakini kadhalika na mimi ndio yule ambaye naimarisha sana makaburi, kwa maana nikishaingia katika miili ya watu na wasababishia vifo. Watu hufa katika maradhi yanayojulikana ambayo vyanzo vyake ni mimi, lakini hufa katika maradhi pia yasiyojulikana ambayo vyanzo vyake pia ni mimi. Kwa hiyo huimarisha sana makaburi katika mazingira kama haya. Nabii Suleiman akazidi kupata hasira, lakini akasema, wa ana allati minni kulla da'in wa illa, na kutokana na mimi ndio yule ambaye bila shaka naweza kusababisha maradhi ya aina kadha wa kadha na matatizo ya aina kadha wa kadha, lakini wanaumi ala saghiri fayakun kaan lam yakun. Lakini kadhalika na usingizi wangu hupenda sana kulala katika miili ya watoto wadogo, ndio utaona watoto wadogo wamekakamaa miili yao, lakini kadhalika vile vile naweza kulala katika miili ya watu wazima, na utaona watu wazima wanapata maradhi. Ndio utaona huyu ana kansa, kumbe asili yake ni mimi. Utaona huyu ana maradhi ya tumbo lisilosikia dawa, kumbe asili yake ni shetani huyu. Utaona huyu ana maradhi ya kifua kinachobana, kumbe asili yake ni shetani huyu. Utaona mtu ana maradhi ya ngozi, kumbe asili yake ni shetani huyu. Utaona mtu ana maradhi ya macho, nuru inapotea, kumbe asili yake ni shetani huyu. Utaona mtu ana maradhi ya shalal, kuparalyze, kumbe asili yake ni shetani huyu. Utaona mtu ana maradhi ya sukari, kumbe asili yake ni shetani huyu. Utaona mtu ana maradhi kadha wa kadha, hata nguvu za kiume zikapotea, kumbe asili yake ni shetani huyu. Na hata raha ya tendo la ndoa kwa kina mama ikapotea, kumbe asili yake ni sheitani huyu. Haya maneno.
Anasema sheitani kumwambia Sayiduna Suleiman bin Daudi alayhima salatu wassalam.